Afande ndio yule alinipiga.
Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe if you're new. Now leo nataka twende off topic kiasi. We'll still talk about the music, mainly about the channel, but kuna some shit enye nadai ni address. So a lot of y'all I'm believing, kwanza wale wenye amkukua from the beginning, I'm believing ati Toxic Lyrikali is the one who's filing this nini, these copyright strikes against my channel, getting me demonetized. Well, this time he's done exactly that. Channel yangu imekuwa out of the nini, out of YouTube for like 2-3 days. Wase kadhaa wamenotice, wameni DM, wamenichapia. Hata mi nililetewa text fulani manzi ati nimereceive 3 copy strikes, na normally inakuanga ukipata moja wanakupea warning, mbili warning, tatu sasa ndio ya mwisho wanafaa either kudelete channel yako ama wanakupea suspension. Mi sasa nilipata 7 manzi, copyright 7. Inamaanisha kuna msee kwa timu yake alienda one by one akicomplain hii nini imetumia video ya msee wangu kwa performance nini nini, video ya msee wangu kwa shorts. So unajua most of the time mi wekanga ma shorts kwa nini, so wasee wanakuwa pissed, team ya Toxic especially, because I don't know, for some reason the nigga is still very very emotional. Uko on top of the world manze, enjoy your success man. Stop worrying about the small fish man. My opinion has nothing to do with whatever success you're gonna get. Unajua this nigga, by the way, he banned me from commenting on his channel. Hiyo pia nitawaonyesha kwa video ya ilikuwa inaitwaje, Idoba yake Ufala Hood. Nilicomment hapo comment fulani hapo, akarespond hapo na mauchungu, nikarespond pia mimi na malaughing emojis, afu akadelete comment yake, afu akani ban from commenting on his channel. As in nikicomment mi solo ndio nitaiona, but nitawaonyesha, nitawapigia screenshot ya hiyo comment yake hapo kwa nini, kwa hiyo video. Unajua uzuri ya YouTube, hata ukidelete comment yako bado profile pic yako itakuwa hapo kuonyesha you once commented here. So I still got that. So this nigga been trying to shut me down in very very many ways, which sim blame manze, juu amesurroundiwa na yes men who are always telling him he's good. This is the first time anakutana na somebody online who's very vocal about telling him he's trash, he makes trash music, he's not as good as he thinks, he's not a lyricist at all at all. Ndio hata mafans wake wanasemanga yeye ni msee wa madancehall vibes kind of music, not Vybz Kartel but good vibes za kujibamba tu. That's where he should stick, not the fake gangster shit, because hiyo tushaona vile imemuendea, vile kulimwendea Kiamaiko na yeye na Maurugwash, hanging with the wrong people, trying to prove that you're a gangster. Ona vile kulimwharibikia na Buruklyn pia the same thing. But this video is mainly about talk shit and the things that he's tried to do to take down my channel. Manze, big corporation coming for the underdog. That's nothing new manze, that's nothing new manze. Subscribe to Mojo wase manze, subscribe to Mojo. Chukua tenje za ma relatives wako, sister wako nini manze, subscribe to Mojo man. Let's show them that hatutaenda chini manze, tuko na freedom of speech man. Tunaweza kaa to criticize mangoma sisi kama music reviewers. What happened to music journalism manze? Si ilikuja online? This is music journalism. The critics kitambo walikuwa hapo kwa Pulse na Daily Nation, saizi iko online man. Hauwezi kuwa una complain kila time ati juu mtu apendi doba yako. Hiyo saa ni umama. At some point inafika mahali inakuwa umama. Unaweza sema ni hate whatever nini nini, basi mbona inaku affect? Mbona inaku affect? If you're doing good, you continue doing good. You don't have to drop an entire song called Hate, sending subliminals to every music critic who has ever criticized you. And we all know who your biggest so-called hater online is. Kama mjui ni mimi manze, mi naye nasemanga, mi sijai ficha manze. Mnaona vile Kendrick alikuwa anachukia Drake? Hivyo ndio mi na feel kuhusu Toxic manze. I hate that nigga. I hate the way that you walk, the way that you talk. I hate the way Whatever. Nimesahau hizo bars, but yeah, man, that's really how I feel about the nigga, because not only is he a trash musician, which is not something to hate, but kusema two term, hapo ndio saa alianza kubo, man, hapo ndio alianza kubo and striking my channel multiple times. So this time 7 videos were struck, nilikuwa taken down, but uzuri ya YouTube, they offer you a chance to give an appeal, and ni rahisi sana manze, nimetype tu wakaona this person is making sense. This is a music critic, si criticizing Toxic solo. I have a whole 200 and something videos talking about different artists, different times. Najua some of y'all only watch the Toxic videos, so mnafikirianga naongelea Toxic, but pitia channel utaona different artists, wengine hata hamjaiwasikia. Only Mo hakuwa na video ya any YouTuber about Only Mo before me. Mi ndio nilikuwa wa kwanza, mi nilikuwa the first guy on YouTube to make a video on Only Mo. MK hakuwa na video on a YouTuber talking about him, mi ndio nilikuwa wa kwanza. Zenye zilikuwa za MK ilikuwa interviews tu, but as a YouTuber talking about him, mi ndio nilikuwa wa kwanza in this Kenyan hip hop shit. I've been doing a lot, man, with my small, small fan base or whatever you wanna call it, man. I've been doing a lot for the hip hop industry, man. Hawezi kuwa unajaribu ku take down this shit just because I don't like your song or your album, man. Toxic manze nimwambianga yeye ni bitch, but anyway, Music Mojojojo is back on track, manze. Yeah, Music Mojojojo in, hata sisemi out, manze.